Miongoni mwa mapambano ambayo yamekuwa na uvutio mkubwa sana hapa Nangwanda Sijaona ni pambano la hawa mabwana wawili. E bwana, Chengo Squad inaitwa eh?
Yeah, Skaveta chizi ngumi.
Ehe.
Yeah, Chemba Squad hapa Mtumbadi.
Ndio. Chemba kwanza geuka nyuma watu wakuone, Watanzania wakuone.
Unajua mnyama mkubwa
Chemba Konde, hii ni tembo hii. Huu ni tembo umemchora huu. Ah, hii inamaanisha nini kwanza?
huyu hapa, huyu tembo wa Milola Lindi huyo.
Ndio, geuka kwanza hivi.
Huyo tembo wa Milola Lindi huyo sio mikumi wa yule wa Twa.
Ndio.
Ah, huyu wa Chemba Squad.
Huu Lindi.
Yeah.
Bila shaka wewe unamkubali Harmonize?
Mimi simkubali, mimi namkubali Nash MC.
Ah, Nash MC, sawa, tutakuja hapa kwako.
Yeah.
Kwema ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana.
Pambano lenu limeisha kwa sare. Nianze kwa upande wako wewe. Ilikuwa pambano la aina gani?
Alipambano lilikuwa zuri. Mpinzani wangu yuko vizuri tu. Nashukuru.
Ndio.
Tumepigana vizuri.
Ndio.
Cha kumwambia tu kwamba ajiandae vizuri na mazoezi. Sababu ipo siku tutaitwa. Kwa sitegemee tena sare.
Tena. Ndio. Baba umemsikia?
Huyo nimemsikia huyo. Huyo tukikutana tena habari yake itaisha. Kwanza Mungu amemsaidia, amefanya mazoezi.
Amefanya mazoezi.
Amefanya mazoezi.
Ndio.
Ya, bila hivyo ilikuwa hatari.
Tembo, nilikuwa nakuona unafika sana, una score sana Tembo, una score sana, unafika kwa mpinzani.
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa unaanzisha sana. Ulijifunza yani nini siri ya kutoka? Nini siri ya kushambulia?
Siri ya kutoka na kuingia kwa ajili mpinzani wangu nilishamjua kuonekana ni mtu mwenye nguvu. Nikiwa naye karibu ataniumiza mapema. Na ndio maana ikawa naingia na kutoka kwa ajili nishaona mapambano yake.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwenda hii kati ulipata raundi ya ngapi unakumbuka?
Hii raundi ya tatu.
Raundi ya tatu.
Yeah.
Lakini ukasustain mwanangu ukamaliza.
Kamaliza kwa sababu ndio inavyokuwa. Huu ni mchezo.
Lazima uwe mvumilivu.
Bwana, mimi nawashukuru Itikadi Jimu kutokea Mtwara Dangote. Nashukuru watu wangu wote wa Keko Bavaria, oe Keko yote oe sana tu.
Fresh.
Tafanya mazoezi washabiki wangu, siwaangushi tena.
Poa poa.
Imeisha hiyo.
Pamoja mwanangu mzee. Anakwambia ile kati aliipata lakini alivumilia. Ilikuwaje mtu umempiga kati na ulidhani atamaliza raundi?
Haina kwa tu ni changamoto ya mchezo tu, lakini ile kati ilikuwa mzuri sana.
Ndio.
Na ndio maana mipasuka kama vile.
Amepasuka lakini anakwambia anavumilia, alivumilia mambo yatakuwa mazuri.
Alishaanza kuchoka. Yaani kama round zingekuwa za mpaka 6 ashachemka tayari.
Angeshachemka, angeshapasuka mapema.
Maana mimi naitwa V6.
Ndio.
Yaani silinda 6. Turbo ishafunguka. Kwa hiyo mimi niko vizuri.
Turbo ishafunguka pale.
Turbo ishafunguka.
Ulikuwa unamaliza mchezo.
Mimi na pumzi sana, pumzi ninayo sana.
Una pumzi kuliko mwenzako.
Nashukuru sana kocha wangu hapa. Amenifundisha sana mazoezi mazuri ya pumzi, hata kutoa sare, hata imefurahi. Sababu sare nayo ni mzuri tu.
Ndio.
Kwa nashukuru sana kocha wangu amenisimamia vizuri. Penta. Nashukuru sana klabu yangu ya Black Mamba mpaka nimefikia hapa.
Sawa.
Black Mamba imeninua.
Sawa, sawa. Mwalimu, neno moja kwa mashabiki wa
Ndio. Mimi ninachoomba kwa walimu wenzangu, tuache kabisa kucheza na marefa.
Ndio.
Matokeo yoyote utakayopewa kwa mchezaji wako rizika nayo, kwa sababu hata ukileta complain haitosaidia chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuangalie wapi tunapokosea, tuparekebishe.
Nikushukuru teacher.
Asante sana.
Kiongozi wa huku sasa, vipi, una ujumbe gani kwa Watanzania kutokana na kiwango alichokionyesha bondia wako?
Sasa kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, bondi yangu kamaliza raundi salama, kascore sana, kashambulia sana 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 na sana. Ila kuna mambo ambayo tumeyaona sasa hivi tunahitaji tuyarekebishe kama HKD Gym, na tuna imani tukipata next bado tunafanya vibaya.
Tazame huko
Yaani yule mtu tunayemhitaji hapo mbele sasa hivi, tunamhitaji yoyote anayejifanya yeye championi kwa Chamber Squad aka Scaveta.
Next fight mnaua.
Sisi tunaua. Na Scaveta mwanangu tunafukua kila kilichofukika.
Hiyo ina maana gani hiyo Scaveta hiyo? Ndio.
Huyu kamaliza kwa sababu ka training. Naomba moji mwenyewe.
Kamaliza, amemaliza kwa bahati.
Bwana, kwanza yule ana bahati, mimi nimekaa miezi mitatu Gairo ndani Kiteita huko Mgodini. Nimefika Bongo sijafanya mazoezi na ndio maana nakwambia yule ana bahati. Ila laiti ningekuwa nipo muda wote town nafanya mazoezi kwa Obote.
Kuna watu walikuwa pale kwenye jukwaa pale, kuna watu walikuwa wanasema miguu yako haina stamina, unaweza ukaanguka wakati wowote.
Hamna hizi kama ngoja nikwambie kitu.
Lakini baba umemaliza.
John Butcher anaangukaga anavyocheza viduku.
Ile ndo style yako.
Ndo style ile, uwezo ukadondoka.
Uwezi.
Na ili ningeshinda ningemtaka ngome Butcher. Sema nimetoa draw, najua nitakutana na visiki kati. Ila ningeshinda Butcher ndo ningemtaka yeye.
Nikushukuru mzee wangu.
Haina tabu.
Pamoja.
Shtaveli hii.
Shosho Scaveta.
Tunashukuru sana. Oh, hey.
Bwana, hapa Nangwanda sheria. Hapa Nangwanda Sijaona kuna mambo mengi sana. Kuna raha sana. Mimi naitwa Kontawa Watan Abdulaziz. Azizi pia huyu aliyetoka hapa ndio anaitwa Azizi, naye amepigana hapa bila shaka na umefurahi kile ambacho amekiongea. Mwamba amepasuka lakini anatamba. Hii ndio boxing. Anaitwa Albert Mringo aliyekuwa nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia Mpenja TV, kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.